Uzito wa kati Francis Cheka anajiandaa kumkabili bondia Erin Hearn wa Uingereza katika pambano litakofanyika nchini Uingereza mwishoni mwa mwezi ujao. Cheka ameyasema hayo wakati akiwa ameweka kambi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo huo, huku akisubiri viza yake ya kwenda nchini Uingereza kupambana na bondia huyo.
Kutokana na adhabu, sababu na wao waliona umuhimu wangu. Ni kweli mahakama alitumia sheria yake, sababu ni matatizo ambayo yalitokea, lakini wanafahamu sababu taratibu ambao uko wazi kabisa. Katika mimi ni mwanamichezo na kazi yangu ni michezo. Mimi nafanya kazi kwa ajili ya taifa la Tanzania na sikufanya huu ni kufungua biashara nyingine kwa ajili ya kuendeleza kipaji changu na kufanya vingine hivi leo vizuri zaidi. Ila imetokea tayari ya kimichezo na hali ya mahakama ilivyokuwa, ni vizuri tuweze kuchukua uamuzi wa mahakama ambao unaweza kustahili. Lakini kikubwa zaidi sababu inafahamu hali ya jamii, najua umuhimu wangu na mimi niko huru. Hii jamii ni huru, sisi tuko huru na tunaweza kuwa huru kwa kipindi pale tunapokuwa huru kwa yale ambayo wanayafanya kwa michezo kama hivi. Mimi ni mwanamichezo, michezo sio ukorofi. Mwanamichezo sisi ndio tunaweta jamii ya watu kuwa karibu zaidi, ila kwa sababu wakati mwingine wanafikiria labda tunafanya kama mambo ya wanasiasa kama sisi wanamichezo. Hapana, ni kitu kizuri kuwa mwanasiasa, lakini sisi huwa tunapokuwa wanamichezo tunapata ruksa kuwakumbusha wanasiasa, sababu sisi pia huwa tunaongea kama hivi na Fripo, tuko karibu kama hivi, tunaweza kupata jamii na kuweza kuwakumbusha kwa vijana umma ambao wanafahamu umuhimu wa michezo Fripo.